Heka heka katika vyama vya siasa nchini Tanzania zinaendelea kupamba moto, na baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutangaza uteuzi wao wa awali uliofanyika ndani ya chama, CHAUMA nayo haijabaki nyuma, na tunavyozungumza hivi sasa wamekwisha weka bayana ratiba ambayo itawaongoza wao kufanya uteuzi huo wa awali kwa nafasi ya urais wa Tanzania, urais wa kule Zanzibar, ujumbe, ubunge pamoja na udiwani. Sasa ratiba hiyo inasema nini? Yawezekana umepanga kuchukua fomu na kutia nia ya kugombea katika nafasi mbalimbali kupitia Chama cha Maendeleo ya Umma CHAUMA. Ungana na Nukta TV katika uchambuzi huu uweze kufahamu kuhusiana na ratiba hiyo. Sasa kwa mujibu wa ratiba hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa habari, uenezi na mawasiliano kwa umma John Mrema, mchakato huo umeanza Julai 29 ambapo hadi Agosti 4, 2025 wanachama wenye nia ya kugombea urais wa Tanzania na Zanzibar wanapaswa kuwakilisha au kuwasilisha barua kwa katibu mkuu wa chama, na ifikapo Agosti 5 sekretarieti ya chama itakutana kuchakata matokeo ya utafiti wa maoni ya watu mbalimbali waliopendekeza kugombea nafasi hizo, huku kamati kuu na halmashauri kuu zikitarajia kupokea taarifa na kutoa mapendekezo kati ya Agosti 6 hadi 7, 2025. Aidha, chama hicho pia kimetoa ratiba ya uteuzi wa wagombea wa ubunge, uwakilishi na udiwani, ambapo kulingana na ratiba hiyo Agosti 15, 2025 ni mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi hizo, ambapo mchakato huo utafanyika kupitia ofisi za chama ngazi ya mkoa na taifa. Agosti 16 mpaka 17, 2025 kamati za utendaji za mikoa zitaketi kuchakata taarifa za wagombea na kuwasilisha mapendekezo kwa sekretarieti ya taifa, na Agosti 17 mpaka 18, 2025 sekretarieti itapitia taarifa hizo na kuwasilisha kwa kamati kuu. Kamati kuu itakutana na kuandaa mapendekezo ya mwisho ya uteuzi na kuyawasilisha kwa halmashauri kuu ya taifa Agosti 20 mpaka 21 mwaka huu 2025. CHAUMA ni moja kati ya vyama vya siasa nchini vilivyojizolea umaarufu mkubwa hivi karibuni mara baada ya baadhi ya wanachama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kujiunga na chama hicho kutokana na kutounga mkono msimamo wa CHADEMA wa kutoshiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025. Kwa maneno yao wanaita no reform no election. Kutoka kwa ratiba ya CHAUMA kunadhihirisha kupamba moto kwa shughuli za kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 baina ya vyama vya siasa mbalimbali nchini, na itakumbukwa kuwa Chama cha Mapinduzi CCM pia kimeshaanza mchakato wake wa kupata wagombea kwa nafasi hizo, na tayari uteuzi wa awali wa wagombea umekwisha tangazwa. Usisahau kudondesha komenti yako, tutarajie nini katika siasa au katika mpambano wa kisiasa kutoka kwa CHAUMA kwa mwaka huu wa uchaguzi wa 2025. Jina langu naitwa Kelvin Makwinya na hii ni Nukta TV.
Nukta TV,